Alikuwa ni mtu wa haki, na hii inajionyesha kabisa alivyochukua hatua ya kujiuzulu wakati aliona kwamba haki itaonekana kutendeka, yeye akiamua kuchukua uamuzi mgumu.
Mimi ni moja katika zao la uongozi chini yake yeye wakati wa mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Ametufunza tuwe na uthubutu na uthabiti katika maamuzi yetu. Tuwe na subra na ustahimilivu kwa yanayotukuta. Tuitumikie nchi yetu kwa uzalendo na uadilifu na uaminifu. Tuwe na busara na kuwa na mapenzi kwa watu.
Tumzike yeye tu, hekima zake, busara zake zibaki ndani ya nyoyo zetu na fikra zetu.
Tangu akiwa kijana, baada ya kumaliza chuo cha ualimu na kuanza kufundisha katika skuli ya Mangapwani, kwa yeye mwenyewe watafuta wanafunzi, maana hakuwepo. Alinieleza kwa kauli yake kwamba alipaswa atafute wanafunzi mitaani, awapeleke skuli akawasomeshe.
Kwa vile Wakomoro vile vile wanamjua Rais Ali Hassan Mwinyi, manake hii neno la ruhusa Wakomoro wanalijua sana, kwamba ni falsafa ya kusema kweli, serikali fanyeni kazi zenu, lakini muamini vile vile kwamba wananchi wanayo vile vile ankli ya kusaidia serikali ya kuchuza uchumi.
He will be dearly missed. It is really a big loss, not only for Tanzania, but also for the region.
And Namibia is one of those countries that have benefited significantly in cementing that relations, which continue to grow between our two people.
Jambo la kwanza kubwa sana alilolifanya ni kuhimiza umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania, lakini na kuendelea kudumisha muungano wetu wa Tanzania ndani ya taifa letu.
Watanzania wakati wote tutaendelea kumwombea faraja na pumziko la amani mpendwa wetu. Kama ambavyo sifa mbalimbali zimetolewa hapa, Watanzania tunalo jukumu kubwa la kuenzi mazuri yote ambayo kiongozi wetu ametuachia.
Nitaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake kwa kusimamia ustawi wa wananchi, kushamirisha sekta binafsi, kutenda haki na kuwa na subra na ustahimilivu.
Maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu.